Tuendelee na Kurasa. Utafiti mpya wa huduma ya uhamisho wa fedha kidigitali uliofanywa na Benki ya Dunia inaonyesha Tanzania imepokea zaidi ya dola milioni 439 kwa mwaka 2018 kutoka kwa Watanzania waishio nje ya nchi ambao husaidia familia zao kutatua changamoto mbalimbali. Akizungumzia utafiti huo, mkurugenzi wa World Remit nchini Tanzania Bi Cynthia Ponera amesema jumla ya watoto 10,000 nchini Tanzania wameweza kupata fursa ya masomo baada ya fedha zinazotumwa kutoka nje ya nchi kupitia kwenye mtandao wa World Remit kuelekeza kwenye sekta ya elimu na kuwaondoa watoto hao katika janga la kukosa elimu.
Kutokana na hii ripoti ya Dr. Thwaites, inaonekana kuwa milioni 439 zinaingia Tanzania, na hiyo imetokana na tafiti hizo, rather data za mwaka 2018. Na kutokana na pesa hizo, pesa nyingi ambazo Watanzania walikuwa wanapata wanapeleka kwenye issue za shule zaidi.